Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Reylisher Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Asante sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu ya Reylisher Online TV. Nikwambie karibu sana kuweza kupokea taarifa zote kutokea hapa hapa Reylisher Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, msanuaji ambaye anatokea hapa hapa Reylisher Online TV. Karibu sana. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera amefichua kuwa amewaambia wachezaji wake kiungo Faisal Ali Toto na mshambuliaji Ibrahim Ajib kuwa wana nafasi kubwa ya kwenda kucheza nchi za Misri. Zahera mwenye uraia wa DRC Congo na Ufaransa amefichua siri hiyo kufuatia wachezaji hao kuonyesha uwezo mkubwa katika mchezo wa ligi bara iliyopigwa juzi Jumanne kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Akizungumza na vyombo vya habari Ijumaa, Zahera alisema amewaambia wachezaji hao kama wataendelea kujituma basi watakuwa na nafasi kubwa ya kuitwa kwenye timu ya taifa kwa ajili ya mchezo wa kufuzu fainali ya mataifa Afrika dhidi ya Uganda kwa ajili ya kwenda Misri. Nimewaeleza wachezaji wangu Ajibu na Faisal Ali na wengine kwamba kuendelea kufanya kwao vizuri ndiyo kuitwa kwenye timu ya taifa itakayocheza na Uganda kwa ajili ya AFCON hapa na Uganda, lakini atafungwa kwa hali yoyote ila ili wazee kwenda AFCON nchini Misri. Unajua, naona wazi Tanzania inakwenda Misri ikiwafunga Uganda, na mwalimu wa timu ya taifa hawezi kuchagua timu ya taifa bila kuwa na wachezaji wa timu iliyokuwa juu wengine kwenye ligi hiyo. Nimewaambia wapambane ili wakacheze AFCON Misri kwa sababu wanayo nafasi kubwa ya kwenda, alisema Zahera. Hii ni moja kati ya taarifa inayokuja ya kocha wa Yanga kuwatia moyo wachezaji wa timu hiyo, hii ikiwa ni baada ya kuweza kufanya vizuri na kuweza kuwatia moyo, kuonyesha kwamba anajali na anaona nafasi yao kuelekea katika timu ya taifa ama kuchaguliwa na timu ya taifa, kwani kufanya kwao vizuri ndio kuonekana na timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambayo itacheza dhidi ya Uganda kuelekea AFCON huko Misri. Sasa yote kwa yote, haya ni miongoni mwa maneno mazuri ambayo yanatokea kwa kocha Zahera kwa wachezaji wake, kwani moja kati ya vitu ambavyo unaambiwa si rahisi ni baba kumkana mwanae ama mama kumkana mwanae. Siku zote atamkumbata kuonesha ule uhalisia ama uzuri wa mwanae akijitahidi, hata kama akifanya vizuri kwenye mitihani basi mama huonesha nafasi nzuri. Basi niseme hili kwa Zahera alilofanya kwa wachezaji wake, basi ni jambo ambalo ni la kiuzazi zaidi, yani ile mtu uzima na familia kwa ujumla ameifanya, si kama kocha tu, bali ni kama mzazi na kuweza kuonesha kwamba wanafanya kitu kizuri. Unaweza kuwa unafanya kitu kizuri lakini hujui kama unafanya kitu kizuri. Faisal Ali pamoja na mtu mzima Ajib pamoja na wengine wengi ambao tayari wameambiwa. Kwa hiyo yote kwa yote niwatakie mema Faisal Ali na Ibrahim Ajib katika kufanya mazuri, basi wanaweza kweli wakaelekea katika timu ya taifa, Taifa Stars. Alifunga goli la mama mkanyi mwanao kwenye mkwaju wa faulu aliopiga Ajib, lakini pia Faisal Ali Toto piga bonge la shuti nje ya 18 mita karibia 35, lakini akaweza kufunga. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, nimekusanua taarifa zote ambazo zimeweka headlines Bongo. Endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza kengele, then chukua nafasi kwenye stories zingine mob kuweza kucomment, share na washikaji like, alafu ambie hii ndio sehemu pekee kwa ajili yao kuweza kupata taarifa zote. Niko kitani na wanangu, ngoja tutakusanua kipi ambacho kinaendelea leo. Kumbuka ni mchezo kati ya Simba dhidi ya AS Vita kule Kinshasa, Congo, mchezo wa pili wa makundi. Sasa tusubiri kuona kipi kitatokea na kikosi kamili tutakuwa tunakutajia moja kwa moja yale ambayo yatakuwa yanatokea pia.